Kwa hiyo hao waratibu wote wa ngazi zote, watendaji, makatibu wa ngazi zote, katiba inafafanua, mimi sitaki kuenda kurudia kufafanua kwa hatua ya sasa, lakini nilitaka kukazia hapo kwamba watendaji wetu wa ngazi zote wana wajibu wa kushirikisha umma kama mtu moja moja ama vikundi.
Okay.
Na napozungumza vikundi hapa ninamaanisha vikundi kama Chadema Family. Sina hakika maeneo mangapi tumetengeneza kitu kinachoitwa Chadema Family. Nchi hii itabaki mikononi mwa CCM kama sisi hatutakuwa makini na kutekeleza hizi kauli, haya maelekezo ya katiba yetu, tunaweza kubaki mikononi mwa CCM kwa sababu tunakwenda kwa spidi ya konokono. Tulipokuwa tunazunguka wakati wa no reform no election, mimi nilikuwa pia najaribu kuangalia Chadema Family iko kwenye maeneo mangapi, ni machache sana. Kwa hiyo nadhani tuna katiba yetu, lakini hatujawa makini katika kuitekeleza. Na yote haya ni ili kujenga nguvu na mamlaka ya umma. Sisi lengo letu ni kupeleka mamlaka kwa umma. Mwenyekiti ni mwenyekiti, tunampa heshima yake, lakini ndani ya Chadema mwenyekiti anakuwa kiongozi wetu tu. Mamlaka iko kwa wananchi, tofauti na CCM, mamlaka iko kwa viongozi wao. Chadema mamlaka iko kwa wananchi. Wenye viti wetu tutawaheshimu, makatibu wetu waheshimiwe. Kila mmoja anastahili heshima, kwa sababu kwanza wote tuko binadamu na binadamu wote wanastahili heshima. Lakini la pili niseme kwamba mwaka 2025 Chadema haipo kwenye uchaguzi, si kwa bahati mbaya. Na hili nasema kwa wale ambao sio viongozi wa Chadema. Viongozi wa Chadema wanajua, lakini kwa ajili ya wale ambao sio viongozi naomba niliseme hili. Chadema haipo kwenye uchaguzi by choice, by design, sio kwa bahati mbaya, sio kwa ajali. Na kuna sababu kadhaa nitataja chache tu hapa ili tujue wale wanaotusema vibaya tuwape majibu once for all. Ya kwanza ni dhahiri Chadema haina uchu wa madaraka kama wenzetu walivyotangaza, na mnawajua ni kina nani. Wenzetu wametangaza tunapoteza nafasi zetu, tulipigania, tulijiandaa kwa ajili ya ubunge. Chadema haijiandai kwa ajili ya ubunge kwa sababu Chadema ni mtumishi wa Watanzania. Chama makini ni mtumishi wa watu, hakiendi kujitumikia wala kujaza matumbo yao wala kutegemea kupata posho nono wala mishahara mikubwa ya bungeni. Tanzania ina mahitaji makubwa sana ya kuongozwa. Nashukuru kwamba angalau wanachadema, angalau wale ninaowafahamu, hawana uchu wa madaraka na wamejitoa sadaka. Kwa hiyo ubunge, udiwani, sio kipaumbele kwao. Lakini ili tupate hayo yote ni lazima tuwabebe Watanzania ili Watanzania ndio watupe hayo mamlaka na madaraka. Kama Watanzania ndio hao wanauliwa na kupotezwa, alafu sisi tunaenda kutafuta mamlaka ya kupata ubunge, tutakuwa tumepotoka na tutakuwa tunaenda kinyume na katiba yetu. Lakini bila shaka mnafuatilia kampeni za walioingia kwenye uchaguzi saa hizi, na msimamo wa Chadema ni no reform no election. Hiyo haina utata. So, hii kauli sio tena ya Chadema, imeanzishwa na Chadema, imechukuliwa na Watanzania, na tulisema hao Watanzania ndio umma, ndio wenye mamlaka, ndio wenye nguvu, sisi ni watumishi wao. Sasa hiyo no reform no election, msimamo huu ni mtakatifu. Naomba nitumie, ni msimamo mtakatifu. Wengine wanaubeza, wacheni waubeze, Kwa Wakristo wanajua watakatifu duniani daima wanabezwa. Watakatifu wanabezwa kwa sababu wanajikita kwenye yale ambayo yanampendeza Mungu. Chadema tumechagua kinachompendeza Mungu kwa maana ya watumishi, watu wetu, Watanzania wetu, umma wetu uweze kunufaika na huduma za Chadema. Hiyo ni kazi takatifu kwa umma. Wale vyama ambavyo havijali nguvu na mamlaka ya umma tuwaache tu wapokee wao wanavyotaka, wala tusikatishwe tamaa. Sisi tunajua tunalenga nini, tushirikiane, tuungane wote. Lakini hebu tazama maajabu ya kampeni za mwaka huu. Hebu tazama, sijawahi kuona, nimeshiriki kampeni nyingi sana. Mimi nimeanza kuchagua mwaka 75. Nimeanza kuchagua uchaguzi wa mwaka 75. Sijawahi kuona haya ambayo safari hii nayoona. Natoa mifano michache. Vyama, hasa chama tawala, haitamki masuala muhimu kama haki za raia. Vipo vyama ambavyo vinapapasa tu, tutatumikia, tutawaletea nini, tutaletea nini. Watanzania wanahitaji ushirikishwaji. Watanzania wanataka tupange pamoja. Watanzania wanataka usiwapikie ugali, wape unga, wape kuni, wapike wenyewe, watakula. Lakini vyama vyote vinataka kuwaletea na kuwalisha kama panzi. Nikiacha hilo, niseme kama nilivyoanza, makatibu wa kanda ndio injini ya uongozi ndani ya Chadema. Ndio injini ya uongozi ndani ya Chadema. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi vijana wangu, viongozi wangu wa kanda wanapaswa kuwa nayo. Kwanza ni mfano wa uadilifu. Huwezi chama hichi kikawa kama katiba yetu inavyosema, na leo mnazungumzia hata mambo yaliyoko kwenye bendera yetu. Weupe wa bendera yetu ni alama muhimu sana. Usafi wa viongozi. Tujihoji, tujiulize, sisi tuko safi kiasi gani? Ili watu wakitutazama waone mbingu, waone utakatifu, kwamba hiki ndio chama ambacho hata Mungu anakipenda. Hakiko kwenye uchafu, hakiko kwenye rushwa, hakiko kwenye ubadhirifu. Nyie ni mifano na wasaidizi wenu mpaka chini, na ngazi zote mpaka chini, na ngazi zote kwenda juu vile vile. Kwani lazima tujiangalie sisi kwa kuangalia alama zetu za katiba, tusiwe tumeziweka tu, ziwe na maana na ziweze kusimamiwa katika utendaji wake.